Wangu mimi natoka. Naenda mishemishe ila sitochelewa kurudi.
Mume wangu, kiukweli nina hamu sana na wewe. Ni mwezi sasa umeisha hujanipa haki yangu.
Ah, mke wangu. Mara hii mwezi umeisha jamani kweli. Hii si hata wiki haijaisha. Lakini sawa, hakijaharibika kitu.
Ndiyo mume wangu. Sasa nakuomba usiende kokote. Ubaki hapa nyumbani.
Sawa, anyway, sio mbaya. Haina shida, mimi nimekukubalia. Mimi na wewe tena.
Sawa, mimi naenda kuoga.
Sawa, mimi nipo.
Hivi unajielewa wewe?
Sasa mke wangu, masuala gani ya kukazana kwa kweli?
Naomba unyanyuke tuondoke.
Umeshindwa na kunipigia simu. Uje kutia hiyo.
Naomba unyanyuke tuondoke.
Wanangu
Nyanyuka tuondoke. Simtolee macho.
Mapenzi moto moto hayo. Yaani tukaikoni sawa wala. Ah, baba ni uwe.
Edina.
Wewe
Mungu wangu. Edina umeninipa. Mungu wangu.
jamani, muda mrefu
Edina, ulikuwa wapi ndugu yangu?
nipo. Wewe umechunda hivyo wewe eh?
Ah, mna ndugu yangu ndio hivyo. Si unajua tena maisha haya.
Maisha ndio upauke kama hivyo ndugu yangu. Hivi umejiona eh? Yaani umefubaa,
Shughuli yangu ndio ngumu wewe, acha tu.
yaani umekonda ujue.
Ah, tafanyaje tena shoga yangu?
Mimi mwenzangu unasikia mtu ukiingia kwenye ndoa shote unang'aa. Haya, wewe unasema ngumu vipi mwenzetu?
Ndoa zina siri nyingi ndugu yangu.
Haya, ulikuwa unaelekea wapi shoga yangu?
Mimi nitoka zangu huku kwa mama mdogo hapa naelekea nyumbani.
Oh, kumbe unaenda nyumbani kwako, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, hamna shida. Ni vyema tumekutana hapa nilipo, yaani nimefurahi. Sio tukapiga stori vizuri nyumbani kwako na pia nikaja.
Hamna shida, basi tena tuongozana kwa juu kwanza.
Haya, tangulia. Ni muda jamani.
Hapana jamani.
Yaani, pole shoga yangu.
Ndio hivyo ndugu yangu, sina jinsi.
Yaani kweli hajawahi kukufanyia hivyo. Kuna haki ya uchungu kwa kweli. Akupishi katika wakati mgumu yani. Yaani hata ningekuwa mimi nisingekubali.
Yaani ndugu yangu huwezi amini. Basi kila anachokifanya sasa hivi akiniendei kwenye biashara, sijui kwenye ndoa, kila kitu kwangu kigumu.
We
Ndugu yangu nitaacha kukonda mimi? Nayoyapitia Mungu ndo anajua.
una haki ukonde. Yaani una haki ukonde kabisa. Hakutupia dudu gani huyu baba?
Yaani nashindwa kuelewa. Hapa kwenye nilipo tu kwenye ndoa yangu tafulani, kila siku mimi ekaeka. Ndio hivyo nimepeleka ile makaratasi atie saini yake. Kwa hiyo nataka ile nyumba tu iuzwe nipate haki yangu.
Oh, ndo mlipofikia, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, hamna shida. Hilo jambo mi naona kwangu jepesi. Jepesi sana.
Usinione mimi ninawaka hivi. Nina mtu wangu shoga yangu. Nina babu yangu huko Chaka. Yaani hilo jambo jepesi sana kwake. Yaani nitakupeleka wewe mtoto utawaka na hiyo mikaratasi sijui nini ataiwa mwenyewe atasaini.
Wewe Dina wewe kweli?
Ha? Mimi si ndo nakwambia. Mimi mtoto wa mjini, mimi nitakupeleka huko. Yaani wewe nyota tayari ishang'aa rafiki yangu. Usiwaze hilo kwangu mimi jambo jepesi ujue.
Ah, nashukuru ndugu yangu. Na anaitwa Edina, rafiki yangu. Tulipotezana muda mrefu. Kwa hiyo nimekutana naye leo njiani na nikamwona aje nyumbani atufahamu.
Oh, vizuri. Edina, karibu nyumbani kwetu.
Ah, asante sana.
Amani hapa ndio nyumbani. Sawa.
Ah, kwa ni shemeji.
Mke wangu. Mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba maybe labda hujarudi, kumbe usharudi. Okay, sio mbaya basi. Mimi natoka mara moja naelekea kwa Mama Stella. Afu sitochelewa kurudi. Kuwa na amani.
Ah, hapana. Kweli. Shemeji.
Ndio hivyo tunapambana.
Basi ndio hivyo shoga yangu. Usiwazi. Yaani kuhusu hilo swala pigia mstari. Mimi hapa naona nimeitwa kwa ajili yako. Hilo swala jepesi sana kwangu. Yaani nikikupeleka tu uko Chaka.
Nashukuru.
Yaani wewe mambo yako yote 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 yashang'aa. Hiyo mikaratasi ataisaini wewe mwenyewe, yani utaanza, maana yeye shoga yangu sio bure, wewe umefungwa. Haiwezi wewe mtu ulikuwa unang'aa bwana.
Kweli.
Wewe ulikuwa mtu kweli. Kwa nini wewe kama hivyo?
Na hali ngumu mamangu. Hata ile mia tu ya kununua hata nani hapo, hata yani kitu chochote nikitamani barabarani sina.
Hiyo mikosi jua hiyo. Yaani hiyo mikosi hatari. Basi usiwazi. Hilo swala dogo.
Nashukuru.
Mimi nitalifanyia kazi.
Sawa ndugu yangu Edina, nashukuru.
Safi.
Mbona hivyo?
Hivi unaweza kuniambia ni nani ambaye alikuja jana hapa nyumbani?
Jana. Hapa jana hajaja mtu.
Hivi viatu jana nimevikuta hapa mlangoni na kwa makusudi nikavificha. Naomba uniambie hivi viatu ni vya nani?
Sana wewe, kama mtu tuseme ndo alikuja jana mtu hapa. Huyo mtu kaondoka bila viatu, kaondoka peke.
Kwa hiyo wewe hujui viatu ni vya nani?
Mimi simjui mwenye hivyo viatu. Pengine labda watoto wameokota kwa wameleta hapa au kwenye maviatu yako ya zamani yaloko huko store ndo vingine ndo hivyo. Mimi sijui.
Una uhakika?
Sivijui. Yaani bora hata nilivyokuona.
Na
Hivi unajua siku ulivyoondoka uliondoka na viatu sio vya kwako.
we
Sasa vile viatu vyako mume wangu kaviona.
kweli kaviona
Kaviona ndio.
sasa vijua vile vya kwangu mimi vile.
Kaviona, kaniuliza hivi viatu vya nani? Nimeshindwa hata nimjibu nini hapa.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sielewi. Maana hapo kaniuliza nimemvulagiza katoka. Sasa nahisi ule mguu wa kutoka na kufuata wewe. Yaani bora hata tulivyokutana hapa njiani.
Karibuni, karibuni. Nilijua kama mtakuja. Nilijua kama mtakuja. Na nilifahamu kama mtakuja. Nimeoneni toka mlikotoka. Toka mmepanga safari kuja kwangu. Naona umemleta shoga yako.
Ni kweli babu. Nimeleta ndugu yangu hapa, ana matatizo, tena matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nikasema subiri nikakupeleke kwa babu huko ninapoendaga, naamini tu atakusaidia.
Haiya. Binti, tatizo lako nalifahamu. Nalifahamu kiundani undani kabisa. Binti, uko kwenye kifungo kizito sana. Uko kwenye kifungo kizito sana. Hapa kwangu umefika. Na hapa kwangu umefika. Nitakusaidia binti. Umenielewa? Nitakusaidia. Haya. Haya. Mkuu. Hapa mbele yako kuna binti ana matatizo makubwa sana. Anahitaji msaada. Wewe ndiye unayefahamu. Na wewe ndiye utakayeweza kumsaidia. Ndiyo mkuu. Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa mkuu. Binti, hichi kifimbo unahitaji uongee maneno yako yote unahitaji. Shika binti. Shika, usiogope. Shika.
Sasa si uongee, niongee mimi au?
Mkuu, nadhani umemsikia kijana wako. Maneno anahitaji kuyafanya kwa kupitia huyu mwanaume. Wewe ndo msaada wake mkuu. We chonde chonde mwanangu. Sawa sawa mkuu. Sawa sawa. Binti, mkuu yuko tayari kukusaidia, ila kwa masharti matatu. Sharti la kwanza, unahitaji ulete miguu ya ngamia miwili. Sharti la pili, unahitaji ulete sanda nyeupe. Na sharti la tatu, unahitaji ulete nguo za huyo mtu aliyofanyia hayo mambo. Umenielewa? Ni tatizo dogo sana kwa maisha.
Sawa babu, mimi nadhani nikakuelewa na mimi nitamuelewesha zaidi. Lazima atafanya hivyo vitu na nitamkumbusha.
Tena mkumbushe hasa. Asipuuzie. Sawa. Mnaweza mkaenda.
Haya, tunashukuru babu.
Haina tatizo.
Asante babu.
Sawa.
Mjomba.
Vipi mjomba?
Afi tu kwema.
Mjomba sio kwema kabisa. Mjomba, ni wazi kabisa mimi mke wangu ananisaliti.
Naam. Wewe nini?
Yaani huwezi amini mjomba. Umeona hivi viatu? Hivi viatu mimi jana nimevikuta mlangoni kwangu. Ni wazi kabisa mke wangu ameingiza mwanaume mwingine ndani kwangu.
Wewe una ushahidi gani? Umejuaje?
Mjomba, umeona hivi viatu? Hivi viatu mimi nimevikuta mlangoni kwangu. Wasiwasi umenijaa. Yaani sina raha kabisa. Ni wazi kabisa mke wangu ameingiza mwanaume mwingine ndani.
Kwa maana hiyo ovo muulize akasemaje mkeo?
Kwa madai yake anasema yeye hivi viatu havijui.
Havijui.
Lakini wasiwasi wangu mimi unaonesha kabisa mke wangu mimi ananisaliti.
Alafu hivi viatu vipya hivi vina jina lake, vinaitwa nini? Kingoni mwako, kingoloni mwako, kingoni mwako, muoni mwako, simoni mwako, simoni nini sijui.
Mjomba. Mjomba acha masiara. Sawa. Kuna vitu vya kuleta masiara lakini sio kwenye hili. Ni wazi kabisa mjomba mke wangu mimi ananisaliti. Na nikimjua mwenye hivyo viatu, mjomba sikufichi.
Nitakula naye sahani moja.
Ishi. Pole sana. Pole sana. Hivi vishikilie hivi. Wewe unakuja kwangu?
Yaani hapa mimi niko nakuja kwako mjomba, nijue jinsi gani unanisaidia.
Hebu twende, twende. Najua huko jinsi ya kufanya. Twende. Twende mwanangu.
Unajua nafeli leo mzigo unagoma kabisa kusimama. Yaani nakaa nafikiria maybe labda pengine sina hisia naye. Mimi mwanamke wangu nampenda sana. Sijashawishiwa na mtu yoyote kumuoa, nimempenda mimi mwenyewe. Alafu mwanzo nilikuwa na uwezo wa kupiga vizuri, lakini sasa hivi imekuwa ghafla. Yaani hata ile mood kabisa inakuwa inapotea. Sasa nikaona nikushirikishe, unaweza kunisaidia jambo.
Ya, mimi nikutoe hofu kitu kimoja. Unajua katika maisha ya mwanadamu, sisi binadamu tumeumbwa na matatizo mengi sana. Na kila mmoja ana matatizo ya kwake. Ila hakuna kitu kizuri unapokuwa na tatizo ikawa unaendelea kulificha ficha. Yaani ni kitu kimoja kibaya sana katika maisha. Ila mimi nikupe hongera kwamba jua tatizo lako lote ulilokuwa nalo, lakini umejaribu kuja kunihadithia. Mimi nikupe hongera hiyo kwa sababu asilimia nyingi sana ndoa zao zinavunjika kama hiyo. Mtu unamkuta na tatizo anashindwa kuliona kwa sababu ya kutokukaa na kimya tu. Ila mimi nikwambie, mimi nahisi kila kitu kitakuwa kizuri, na mimi nipo pamoja na wewe, nitakusaidia, nitakusaidia.
Sawa. Alafu unajua hii hali mimi imenianza tu karibuni, sio kusema kwamba toka zamani. Mbona nilikuwa napiga mpaka hamsa mzee? Lakini sasa hivi imekuwa ghafla, mzigo hauinuki. Yaani mzigo unafeli babu. Sasa mchukulia ndo wewe. Yaani imefikia stage mpaka nyumbani kwangu sishindi. Narudi usiku mke wangu kalala. Sina hata amani. Yaani kabla ya majogoo huyo nimetoka hapo nimerudi usiku.
Haya,
Kwa hiyo maisha unaweza ndugu yangu. Hata hivyo unaoona tunapoongozana mimi sifiki nyumbani sasa hivi. Aibu.
mimi nikutoe shaka, mimi nahisi kila kitu kitakuwa kizuri. Wewe stahimili siku mbili tatu hizi hapa, kuna dawa nahisi utakuwa sawa.
Sawa, maana kimbilio langu sasa hivi lilobaki ni wewe. Msaada wangu mpaka sasa hivi ni wewe.
Usijali, mimi nahisi kila kitu kitakuwa sawa.
Unajua ni jambo dogo ukisikia tu kwa mwenzio, lakini likikutokea wewe. Kwanza naona na aibu. Yaani hata kurudi nyumbani kwangu mapema aibu mzee. Yaani narudi mke wangu kalala. Hiyo mimi sipendi.
Usijali, mimi nahisi wacha tuendelee, tutakaporudi kila kitu kitakuwa sawa.
Poa basi. Fresh basi, Mungu akuzingatie sana.
Basi sawa, hakuna shida, ila kuwa makini sana.
Zatoka siku ile.
Safi shemeji, kwema?
Hauonekani
Nipo.
shemeji. Umependeza.
Asante.
Umependeza bwana.
Asante bwana.
Shemeji, ujue moja bila moja haijawa 11. Unajua naongea kwa sababu gani? Siku zote kazi ya macho kupepesa kile kinachoonekana. Nisikilize, nina maana yangu. Yaani una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Yaani hakuna mwanaume ambaye aliyekamilika utapishana naye akaacha kukusifia kwa sababu una kila sifa. Ila tusizungumze mengi. Kama inawezekana, naomba unipatie namba yako ya simu.
Na vinamba tena.
Jamani, wewe si ndio mwanamke au hutaki?
Kama mwenzangu.
Acha hivyo bwana na wewe shemeji. Kaa. Sasa mimi nikiwa na shida nakupata na nakupataje kwa mfano? Unajua nakusave nani? Naandika cute. Vipi? Naruhusiwa kupiga muda wote ule?
Hamna shida, utapiga muda wote maana hakuna mtu ambaye ataweza.
Kweli. Si nikapiga simu akapokea kidumu, si unajua tena.
Hamna bwana.
Basi poa.
Haya, poa.
Sawa, tuonane wakati mwingine.
Sasa jana mwanangu nilikuwa sijakuelewa. Kwa nini yule mtoto hajalala mule?
Unajua mwanangu ni harakati za kimaisha hizo, kaamua kuzinduka mwenyewe.
Tatizo lako mtoto malaya sana.
Sio malaya, malaya wapi? Wewe unajua kinachonipoza mimi kipi? Ndio unakuta anakuwa na demu moja, si ucheki? Sasa hapo ukiangalia kwenye mazingira fulani anakuja demu mwingine mpya hapo kwa piskali. Wewe unaona unaingia kwa piskali, si unajua?
Utakufa vibaya sana mdogo wangu.
Oya. Vipi?
Mimi sina kwaje karibu.
Hivi wewe mdogo wangu unanitaka nini mimi?
Ani mimi au?
Hapa mimi naongea na nani? Unajifanya unijui?
Kuna nini bro?
Nisikilize. Huyu rafiki yako anajifanya jeuri sana. Alafu anajikuta yeye muuni. Wakati sisi ni wauni kitambo tu. Huyu mtoto ana mazoea na mke wangu. Na nishamkataza. Sitaki mazoea na mke wangu. Wewe kwa nini unataka kunielewa?
Lakini bro, mimi toka ile mara mwisho pale sikuwahi kurudi tena pale. Toka siku nikataza kutembea na mke wako, sijai kutembea naye tena.
Wewe usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Sawa? Yaani wewe unaamua kuja nyumbani kwangu, eh? Unaamua kuja na ushahidi na kuuacha, si ndio? Yaani mimi nikirudi nijue kabisa kwamba hapa mume mwenzangu ameingia ndani.
Brother, hawezi kufanya kitu kama hicho bwana.
Kaka, usimtetee. Huyu mtoto anajifanya yeye ni jeuri. Anajifanya yeye mshenzi, hana adabu. Eh? Kwa hiyo nataka kuniambia hivi viatu ni vya nani? Nakuuliza wewe, hivi viatu ni vya nani?
Bro, sikia. Hivi viatu sio vyangu, sawa? Wewe cha kufanya niulize mimi kwamba viatu unamjua mwenye navyo, ila viatu sio vyangu. Unapokuja unanipiga na viatu mimi sikuelewi bro, sawa? Wewe tulia nielekeze kwamba dogo hivi viatu navijua. Vipi?
Kwa hiyo unataka kuniambia hivi viatu sio vyako, si ndio? Eh? Unataka kuniambia hivi viatu sio vyako?
Angalia namba, soma namba hiyo.
Wewe nisikilize. Niambie hivi viatu ni vya nani?
Mara mwisho mimi nimekuja maskani kwako pale, mtu wa mwisho ulikutana naye ni mjomba. Kwa cha kufanya usidili na mimi, kadili na mjomba wako. Hivi viatu unapokuja unanifuata unaniambia viatu vyangu, sikuelewi. Chukua viatu vyako, weka kwa pani, tembea. Kamtafute mjomba wako popote alipo.
Oya. Ongea vizuri na mdogo wako. Unamsikia rafiki yako anaongea? Anatamba kabisa kwamba anakuja mpaka maskani kwangu. Eh? Kwa hiyo mdogo wangu, licha ya kukukataza, lakini ukaamua uje mpaka nyumbani kwangu.
Unajua nini brother? Hawa ni watoto wadogo, ni wa kuwasamehe tu.
Ni kuwasamehe. Mtoto mdogo anatembea na mke wangu alafu nimsamehe tu kirahisi rahisi. Oya mdogo wangu nisikilize. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Na hii ndiyo mara ya mwisho kuongea na wewe kwa mdomo. Kinachofuata nitaongea kwa vitendo.
Mimi nimuombe msamaha mdogo wangu. Amekosea. Ila mimi nitakaa nitamkanya.
Mimi sina haja ya kusamehe watu kama hao. Dogo, jiangalie, utaumia.
Samehe bro.
Sio tusamee, mimi msamaha nishaomba mara kibao, kanisamee fresh yameisha.
Hey. Nikwambie kitu. Cheza na vyote. Sio mke wa mtu bro. Oya, mke wa mtu sumu. Luka ngaika.
Sasa mtu mwenyewe mkubwa yule afu anakuwa na mtoto wa 2000 vipi?
Ah, kwa hiyo ndo kama ujikanyagie. Ukitafuta kwako na wewe 2000.
Mjomba una hatari sana.
Kwa nini?
Umeona kabisa dakika hiyo umekuja huku kufuta nini?
Kasharudi nyumbani pale na masilasila yake, kaniongelesha, nimempanga, katulia nyumbani. Mimi nimekuja huku, nimekaa nyumbani mwenyewe, nimemulika.
Mjomba bwana, huo mchezo unaocheza bwana sio mzuri bwana.
Katoka sasa, katoka. Hata alikwenda sijui na ninapomuona sio kurudi sasa hivi wala baadaye.
Bah.
Usiku.
Yaani unaniletea hatari, unaniletea hatari kweli kweli. Yaani nakunogesha na nini?
Kwa nini ondoke?
So uondoke, ushakuja sasa hapo fute ndawa.
Sasa mbona nifokee?
Kabandike maharage.
Wewe nibandike maharage afu majirani wakiniona huko nje.
Si kwa mjomba wako jamani, mimi nani wako? Mimi nani wako?
Naijua.
Mimi si mjomba wako.
Sitaki.
Sogea huko sasa, unakuja kufuata nini? Unakuja kufuata nini?
Wala msipate tabu. Mimi najua kila kitu kuhusu nyinyi. Kwa hiyo mjomba, wewe unanifanya nini kama bwege nazi, si ndio? Eh?
Hapana. Hapana mjomba. Hii siri ya ndani. Tufanye siri. Yasitoke nje huko, itakuwa aibu mjomba wangu. Wewe si unajua mimi maarufu wangu.
Kwa hiyo yaani mimi napata tabu kumtafuta mbaya wangu. Eh? Kumbe mbaya wangu naye hapa hapa. Haitoshi. Unanipa mpaka tabu ya kutafuta viatu. Kumbe wewe ndio unakuja nyumbani kwangu. Unalala kitanda kimoja na mke wangu. Halafu nakuuliza, unaniambia hujui viatu vya nani, si ndio? Naomba niambie. Hivi viatu ni vya nani? Naomba niambie. Mnachukuliaje mimi? Nauliza, mnachukuliaje? Kwa nini siku zote mnaona mimi mjinga, si ndio? Yaani mjomba, unaamua kunizunguka. Wewe mwanamke mbona hueleweki? Mbona ni mwanamke mbaya sana wewe? Unataka nini katika maisha yako? Unataka unitafutie maradhi, si ndio? Mjomba, mjomba ndio mtu ambaye unatakiwa uniongoze mimi katika maisha yangu. Lakini mwisho wa siku wewe ndio unakuwa mbaya katika maisha yangu. Mjomba, kwa nini unanifanyia haya? Kwa nini unanipa haya mjomba? Nakusaidia. Nafanya kila kitu kwa ajili yenu. Kwa nini unanifanyia hivi?
Hapana mjomba. Huyo alinitaka mwenyewe, nikamkataa. Nikamwambia haiwezekani.
Yaani mjomba, bora ukaki. Hujui jinsi gani ninavyoumia. Hivi unasikia unachoniambia? Unakisikia? Nakuuliza wewe unasikia unachoniambia? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Pendo lililojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja. Utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike.
Mimi naona muda wangu umefika kuelekea nyumbani kuendelea na majukumu mengine. Ila tu ninachokiomba uzingatie yale uliyoambiwa na dokta, kumeza dawa kwa wakati, ule chakula vizuri, pia unywe maji mengi.
Sawa. Lakini kikubwa mimi nakushukuru sana. Sina cha kukulipa. Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini mke wangu, nilikuwa naomba unisamehe sana. Haya yote nilokufanyia si kwa ubaya, bali ni kwa upendo wangu kwako. Kiukweli, nitahangaika sana. Nitazunguka, lakini hakuna mwanamke kama wewe.
Mungu, kikweli nakupenda sana na nahisi kabisa nastahili kusamehewa na wewe, kwa maana pengine unaweza ukawa huu ndio mwisho wangu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe sana.
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machungu yamenijaa moyoni, jamani.
Hedi, mimi nimekuelewa. Ila kuhusu swala lako,
Si rahisi pata kweli wa yale maovu yaliyotokea.
tuangalie kwanza sasa hivi yako ulionayo. Kisha kuwa sawa tutazungumzia tu.
Sasa nishaelewa ile yako nia.
Ni sawa,
Oh.
lakini najua kama nilikukosea sana, najua nimekufanyia mengi mabaya, lakini naomba uamini hayo yote ni kwa sababu nina upendo wa dhati kwako. Swaumu, naomba unisamehe. Kikubwa naomba unisamehe sana.
Usijali. Mimi nitakuwa nawe mpaka utakapokuwa sawa. Basi mimi naenda, nitakuja wakati mwingine.
Sawa.
Za saizi mume wangu,
Huna hata aibu. Sio ni mkavu. Na saizi mume wangu umetoka wapi?
nimetoka huko kwa mgonjwa.
Kwa mgonjwa. Nani yako? Mimi sinaongea na wewe.
Nilienda tu kumpelekea chakula kwa sababu sasa hivi pale nyumbani anaishi peke yake. Kwa hiyo ana matatizo, nikaona nimpelekee tu chakula.
Asante. Hiyo ipo wazi kwamba bado nampenda sana mume wako. Haya sasa wanaume wangu mimi kwako ni upi? Kwa hiyo unamaanisha kila mwanaume uliowahi kudate naye hapo awali akipata matatizo na mjali, si wewe mama huruma?
Hapana mume wangu. Nilifanya tu hivyo kwa sababu ukiangalia alikuwa ni mtu wangu. Alafu kwa sasa yuko pale peke yake, hana mtu wa kumsaidia.
Kwa hiyo wewe bwana unataka kuniambia kwamba hana ndugu jamaa na marafiki, wewe ndio mtu wake wa karibu peke yako?
Hapana mume wangu.
Mimi nikupe hongera sana, hongera. Umefanya la maana, nimeitambua nafasi yangu kwako. Sawa. Asante sana. Ila kaa ukijua ubaya upo ya.
Mbona naongea na wewe mume wangu?
Pendo lililojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja. Utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike.
Umeamua kumuua mke wangu, si ndio? Yaani wewe umeamua kumuua mwanamke ninayempenda. Hivi unajua ni jinsi gani ninavyompenda sana mke wangu? Kwa nini? Mwanzo uliamua kunipokonya mwanamke, lakini ukaona itoshi, umeamua na kumuua. Yaani wewe umeamua kumuua mwanamke ninayempenda. Kwa nini nakuuliza kwa nini?
Mjomba tulia mjomba.
Nyamaza! Yaani huyu
Pendo lililojaa vio
ni mnyama. Huyu sio binadamu wa kawaida.
mchana yateketea yangu furaha, mshika shari na simo afanikiwa tamaa utapo.
Ametulia mke wangu. Mwanamke ninayempenda katika maisha yangu. Amekukosea nini? Nakuuliza amekukosea nini? Nakuuliza amekukosea nini?
Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike. Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machungu yamenijaa moyoni jamani.
Brother. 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 Brother.
Ah, si rahisi pato kweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.